Tutajifunza msamiati kama jana tulivyoanza misururu ya vipindi vyetu, na tukasema kwamba msamiati ni nini. Nani anakumbuka tulisema msamiati ni nini? Msamiati ni maneno magumu? Ni nini? Msamiati tulisema ni jumla ya maneno yanayotumika katika lugha ya Kiswahili, si ndio? Neno lolote liwalo la Kiswahili ni msamiati, hata kama ni baba mama. Usije ukajipumbaza kwamba msamiati ni maneno magumu, kutumia mabonge ya maneno kutisha watu kwamba unajua Kiswahili. Huo sio msamiati. Mtu anaweza akajieleza kwa kutumia maneno ya kawaida, alimradi ametumia Kiswahili fasaha na sanifu kwa kuzingatia kanuni za Kiswahili kama ngeli pamoja na upatanisho wa kisarufi. Kwa hivyo unaweza ukatumia maneno ya Kiswahili katika kuwasilisha ima fasihi andishi au kusimulia fasihi simulizi. Kwa hivyo tutajifunza, tutaendelea na msamiati, maswali yanayotahiniwa katika mitihani ya kitaifa, na tutaanza kwa swali la kwanza. Tusome swali la kwanza.
1,996,786 kwa.
86 kwa Tarakimu ni.
Aha, kwa tarakimu itakuwa gani? Wewe umechagua gani kama jibu? Jibu ni A. Vizuri sana. Unagawa tarakimu tatu tatu kutoka kwa mkono wako wa kulia kwa kutumia koma. Kwa hivyo unahesabu moja, mbili, tatu, unagawa kwa koma. Moja, mbili, tatu, unagawa kwa koma, alafu unaisoma kama tulisema nambari gani na 06?
Milioni.
Milioni. Kwa hivyo hii ni 1,996,786. Sawa sawa? Aha. Na nani atatusomea hii? Hii ya ba? Nani atatusomea? Milioni 16,997, oh, kunradhi, nimegawa vibaya, samahani. Tatu tatu. Kwa hivyo itakuwa 1,699,786, si ndio? Na hii nani atatusomea hii? Nani atajaribu?
960
1,969,786. Aha, nani atatusomea hii ya mwisho?
Milioni moja.
Tusome pamoja.
Milioni moja
Milioni moja na tisini na sita elfu mia saba themanini na sita.
nne na sita elfu saba themanini na sita.
Haya, tusome swali la pili. Swali la pili.
Kina Kamau wanaishi kusini magharibi mwa kina Charo.
Kina Kamau kusini magharibi mwa kina Charo.
Kwa hivyo kina Charo wanaishi.
Aha. Kama kina Kamau wanaishi kusini magharibi mwa kina Charo, kwa hivyo Charo wanaishi wapi? Wanaishi kaskazini mashariki mwa kina Kamau.
Kusini.
Unachora hiyo dira na itakuelekeza. Aha, swali la tatu.
Ndovu wawili
Ndovu wawili
Wakiangaliana,
wakiangaliana, moja
mmoja kusini na
mmoja kusini na
na mwingine.
mwingine kaskazini, walionana kwa sababu.
mwingine. Aha. Aha, walionana kwa sababu. Kumbuka kusini ni wapi kwa kizungu? Kusini ni south, eh? Sawa sawa. Kaskazini ni north. Sawa. Ni walionana kwa sababu. Swali la ngapi hilo? Swali la 13, eh? Walionana kwa sababu.
Jibu ni da. Kaskazini ya mmoja ilikuwa kusini ya mwingine, si ndio? Mm-hmm. Swali la nne,
Mshale wa dira.
Mshale wa dira unaelekea upande gani?
unaelekea upande gani? Hapa tumesema ni wapi? North tumesema kwa Kiswahili ni kaskazini.
Kaskazini.
South kusini.
Kusini.
Jua huchomoza kutoka wapi? Aha, vizuri sana, mashariki. East, eh? Aha, jua hutua wapi? Magharibi. Magharibi, eh? Never eat sukuma wiki, si ndio?
Naam.
Sawa. Kwa hiyo unatafsiri katika lugha ya Kiswahili, eh? Never ni north, kaskazini, eat east, mashariki, sukuma wiki that is south, kusini, na tuna west ambapo ni magharibi. Magharibi. Na sijui kama unajua kwamba kisawe cha jioni ni magharibi. Mtu akisema kwamba tuliondoka shuleni magharibi, ina maana kwamba waliondoka shuleni wakati wa jioni jua linapozama kule magharibi. Sawa sawa? Mm-hmm. Sasa tukiwa na dira tunakuwa na pande nne kuu, si ndio? Kuna pande nne kuu ambazo tumetaja. Alafu kuna nyingine hapa, hii itakuwa kaskazini mashariki, si ndio?
Kaskazini mashariki.
Naam.
Aha, wacha tuchore. Sasa ziwe 10 na ngapi?
8.
Hapana, hizi si, hii ni 1 2 3 4 5 6 7 8. Acha tutaje kwanza 8. Japo kuna mpaka 16. Hapa itakuwa hii ni kaskazini mashariki, hii ni kusini mashariki, si ndio? Mashariki, kusini mashariki. Na hii itakuwa
Kusini magharibi.
kusini magharibi, si ndio?
Naam.
Na hii itakuwa kaskazini magharibi, si ndio? Kwa hivyo jibu letu ni
Kusini magharibi.
magharibi. Jibu ni A, si ndio? Mm-hmm. Swali la tano.
Baada
Baada ya chakula cha mchana, nililala
Nililala
kuanzia saa
kuanzia
saa 4 hadi.
saa 4.
hadi saa 10.
Saa 4 ama saa 8? Mchana saa 4. Uliandika vibaya hapa, inafaa kuwa saa 8. Mchana, wewe umewahi kuona saa 4? Saa 4 ni asubuhi. Saa 4 ni AM, eh? AM ina maana asubuhi. Mchana unaanza saa ngapi? Unaanza saa 6, eh? Saa 6 juu ya alama, eh? Mpaka saa 10, mpaka saa 9 alasiri, eh? Aha, huo utakuwa ni mchana. Kwa hivyo tunaposema mtu huyu alilala kuanzia saa 8 hadi saa 10, huu ni wakati ambao unaitwa, wakati huu unaitwa, hata nimesha kuambia, nimesha taja tu sasa hivi. Hapana, magharibi nimesema ni saa ngapi? Wakati jua linatua. Jua linatua saa ngapi? Jua hutua saa 12, eh? Kuanzia saa 12 ukielekea mpaka saa 1, eh? Katikati hapo jua linatua wakati huo, si ndio? Huo ndio wakati unaitwa magharibi. Ukiona giza limeanza kuingia na jua halionekani ukiangalia magharibi, basi huo ndio wakati tunaita wakati wa magharibi. Wengine wanaita wakati wa machweo. Sawa sawa. Wakati wa jioni jua linapotua pia unaitwa machweo. Sawa sawa. Na asubuhi wakati jua linachomoza unaitwa macheo. Macheo. Sawa sawa. Jioni machweo. Kwa hiyo tunapotaja saa 8, saa 8 huwa ni tu, eh? Saa 8 hadi saa 10. Saa 10 ni 4, ndio? Mida hii inaitwa alasiri.
Mida ya alasiri. Sawa sawa? Mida ya alasiri. Adhuhuri ni saa ngapi? Adhuhuri ni kati ya adhuhuri, alasiri wazungu wanaita evening. Evening, eh? Ndio alasiri kutoka saa 8 mpaka saa 10. Adhuhuri ndio wazungu wanaita afternoon. Afternoon inaanza saa ngapi? Eh? Inaanza saa 6 ama saa 7? Eh? Kwa hiyo adhuhuri itaanza saa 6 nadhani, saa 6 mpaka saa ngapi? Mpaka saa 8. Saa 9, saa 7, saa 8. Saa 3 hizo zinaitwa adhuhuri, afternoon, eh? Na ukiangalia, ili usisahau, ukiangalia neno adhuhuri na alasiri, neno gani ambalo ni ndefu kuliko jingine? Eh? Adhuhuri, eh? Na ukiangalia afternoon and evening, neno gani ambalo ni ndefu kuliko lingine? Kwa hiyo utakumbuka afternoon ni adhuhuri, alafu evening ni alasiri. Sawa sawa? Swali la sita.
Tulianza safari jua likituchoma utosini, ni kusema tulianza safari.
Nani anakumbuka utosi ni wapi? Tulisoma jana utosi. Gusa utosi wako. Aha, vizuri sana. Sehemu ya juu ya kichwa. Usichanganyikiwe na sehemu ya mbele ya kichwa. Sehemu ya mbele ya kichwa tulisema inaitwa?
Kipara.
Ah, vizuri sana. Naona mnakumbuka. Hongera kwa kuwa wanafunzi weledi ambao wanashika mambo kama sumaku. Sumaku ni magnet, eh? Watu wanashika maneno kama sumaku, na wakishashika wanayagundisha kwenye akili zao kama gundi. Gundi ni glue, eh? Kwa hivyo akili zenu ni gundi na sumaku, si ndio? Na pia wembe. Simjipigie makofi, kofi moja. Moja kama umeme. Vizuri sana. Haya, kwa hivyo tulianza safari jua likituchoma utosini. Nilisema, unakumbuka ndio maana tulisema huo wakati pia unaitwa jua la utosini. Nani anataka kujibu? Kwa hivyo tulianza safari wakati gani? Wakati gani jua linakuwa katikati ya kichwa, linachoma utosini? Tujaribu kuangalia kivuli chako, hauwezi ukakiona. Ni wakati gani huo? Ni adhuhuri. Adhuhuri tumesema kwa kizungu ni
Afternoon.
afternoon. Ni afternoon. Afternoon unaweza kosa kuona kivuli chako. Aha. Ni asubuhi.
La.
Eh?
La.
Ni alasiri.
Na.
Alasiri tulisema ni
Evening.
evening, jua linakuwa katikati. Na jioni, jioni jua limekwisha zama. Wewe unaona jibu ni, kumbuka tulisema adhuhuri ni kutoka saa 6, saa 7 na saa 8. Adhuhuri ni kutoka saa 8, saa 9 na saa 10. Sasa unadhani ni wapi jua linakuwa katikati ya utosi? Adhuhuri au alasiri? Adhuhuri, si ndio? Saa 6. Kwa hivyo jibu ni A. Kwa sababu saa 6 juu ya alama jua linakuwa la mtikati ama jua la utosini. Jua linasimama tisti katikati ya kichwa juu ya utosi. Hata unahisi linakuchoma choma juu ya kichwa. Na ukijaribu kutazama kivuli kushoto kulia, hauwezi ukakiona. Wakati huo ukisoma kwenye somo la sayansi wanasema kivuli hakionekani kwa sababu jua liko katikati. Kumbuka kivuli kinatokana na nini? Kinatokana na miale ya jua ikiangaza kwenye kitu chochote, kitu hicho kinajitokeza kwenye upande wa pili kama kivuli, si ndio? Wazungu wanaita reflection, eh? Aha. Kwa hivyo huo mwangwi unaonekana pale kama kivuli ni kwa sababu jua miale ya jua haipo katikati, inatokea kwenye pande. Ndio maana ikipiga kitu kinajitokeza upande wa pili kama kivuli. Lakini jua likiwa katikati, miale ipo katikati, kwa hivyo hakuna chochote kinachojitokeza kama kivuli. Sawa sawa? Hakuna reflections. Swali la saba. Kwa hivyo tumesema adhuhuri ni kipindi cha mida kati ya saa 6 Saa 7, saa 6, saa 7 na saa 6, saa 7 na saa 8, si ndio? Asubuhi inaanza saa ngapi? Asubuhi inaanza saa 12, saa 1 na saa 2, si ndio? Saa 3, saa 4, hata mpaka saa 5. Sawa sawa. Alasiri tumesema inaanza saa ngapi? Saa 8, saa 9 na saa 10, si ndio? Na jioni ni saa ngapi? Kutoka saa 10, saa 11 na saa 12. Sawa sawa. Jioni sasa jua linatua kati ya saa 12 mpaka saa 1. Kama wiki hii jua limekuwa likitua saa 12 na dakika 25. Ukitazama kwenye ukisakura kwenye mitandao ya Google watakuonesha jua linatua saa ngapi kila siku. Sawa sawa, una Google tu "what is today sunset", wanakuonesha ni saa ngapi. What is today sunrise, wanakuonyesha ni saa ngapi. Haya, swali la saba.
Tunahitaji wakati kati ya saa 6 na saa 8 mchana.
Aha, kati ya saa 6 na saa 8. Si unaona maswali yanajirudia tu. Aha, tunahitaji mida hiyo. Saa 6 tumesema saa 6 ni 1 mpaka saa ngapi? Mpaka saa 8. Hiyo mida inaitwaje?
Adhuhuri.
Kila mtu aseme.
Adhuhuri.
Si tumerudia sana. Hii ni mara kama ya nne tunarudia adhuhuri, adhuhuri. Ni adhuhuri.
Adhuhuri.
Alasiri ni mida kati ya saa 8 mpaka saa 10, si ndio?
Saa 10.
Jua la matlai. Jua la matlai inamaanisha jua la magharibi. Jua la magharibi. Jua la matlai. Jua la matlai ina maana jua la mashariki, kunradhi. Jua linapochomoza. Matlai inamaanisha wakati jua linachomoza. Sawa sawa? Na jua huchomoza asubuhi sana kutoka saa 11 asubuhi mpaka saa 1 ukielekea kule saa 2. Jua la utosini ni wakati gani? Nani anakumbuka? Jua la utosini ni wakati gani? Kipindi cha saa 6, si ndio? Mpaka saa 7. Saa hiyo jua linakuwa limesimama juu ya kichwa utosini, ndio maana tunaita jua la utosini. Sawa. Swali la nane.
Tutakwenda kumuona Mtondo ni kusema.
Aha, tutakwenda kumuona mtondo ni kusema, kumbuka siku zinapatiwa majina kutoka leo kwenda mbele na kutoka leo kurudi nyuma. Sawa sawa. Nani anaweza kututajia siku sita kutoka leo kwenda mbele? Leo, kesho, kesho kutwa.
Mtondo.
Wewe makinika darasani, wewe unalala na kukula kucha. Kucha zina uchafu, usile kucha. Aha, tuna leo, mbele, kesho, kesho kutwa, mtondo, mtondogoo, kitojo.
Mtondo. Mtondogoo. Mtondo.
Nimetaja siku sita kwenda mbele kutoka leo. Nimesema leo, kesho, kesho kutwa, mtondo, mtondogoo, kitojo.
Kesho, kesho kutwa.
Turudi nyuma. Leo, nyuma, jana, juzi, juzi juzi, majuzi yale, alafu kijomba.
Juzi.
Sawa sawa. Aha. Haya, kwa hiyo tutakwenda kumuona mtondo ni kusema kuwa mtondo ni lini? Leo, kesho, kesho kutwa, mtondo. Siku ya nne kutoka leo, si ndio? Kwa hivyo ina maana kwamba tutaenda kumuona, swali la nane. Tutaenda kumuona siku itakayofuata kesho kutwa, si ndio? Au sio? Sijibu ni da. Baada ya leo, kesho, Kesho kutwa alafu mtondo. Kwa hivyo siku baada ya mtondo ni siku baada ya kesho kutwa ni mtondo, sio?
Naam.
Aha, sawa, vizuri. Swali la 9. Jua kuwa mtikati ni wakati wa jua la mtikati. Tunaona swali limejirudia tena. Jua la mtikati nimesema ni sawa na kusema jua la utosini, si ndio? Na huo ni wakati. Huo ni wakati gani? Jua la utosini. Utosini saa 6 mpaka saa 7. Pia linaitwa jua la mtikati. Kwa hivyo unaweza ukaandika insha yako na unaipamba kwa kusema tuliondoka darasani kengele ilipolia wakati wa jua la mtikati, tukaenda kwenye bwalo kupokea cha. Tunakula chakula gani wakati huu? Kishuka, sawa sawa. Tunakula kishuka ama chamcha. Chamcha ni ufupisho wa chakula cha mchana au kishuka, lunch. Chakula hicho ambacho kinaliwa wakati wa adhuhuri, sawa sawa, adhuhuri.
Naam.
Aya, kwa hivyo jibu letu ni adhuhuri, si ndio?
Naam.
Aha. Mchana ni wakati, tumesema mchana ni wakati gani? Mchana inamaanisha daytime, eh? Mchana unaanza asubuhi jua likichomoza mpaka jioni jua likitua, mchana unaisha, si ndio?
Naam.
Huo ni mchana, eh? Wazungu wanaita day. Siku ina day and night, eh?
Naam.
Siku ina mchana na usiku. Umenipata? Usiku ni wakati jua limetua mpaka tena litakapochomoza siku inayofuata. Mida hiyo inaitwa usiku, si ndio?
Naam.
Sawa. Kwa hivyo usichanganyikiwe kati ya mchana na adhuhuri na alasiri. Mchana ndio imebeba alasiri na adhuhuri. Sawa sawa.
Naam.
Na nimesema macheo ni wakati gani? Macheo. Tofauti ipo kati ya macheo na machweo. Macheo ni, kuna wimbo huwa napenda kuimba unasema usiku kucha che macheo mchana kutwa chwa a machweo usichanganyikiwe bainikiwa usiku kucha che, usiku kucha che macheo asubuhi usiku, eh? Baada ya usiku kuna kucha che macheo. Alafu baada ya mchana kutwa kuna kuchwa che machweo. Sawa sawa. Kwa hivyo machweo ni baada ya mchana kutwa, eh?
Naam.
Alafu macheo ni baada ya usiku kucha. Unanipata? Haya, swali la 10 ambalo ni la funga kazi tunapo kunja virago na kuondoka. Ikiwa juzi ilikuwa Jumatatu, na wewe unaandikaje siku? Majina ya siku ni nomino za pekee, unaanza kwa herufi kubwa, eh? Majina ya siku tulisema nomino za pekee zinaanza kwa herufi kubwa kwa sababu ni nomino mahususi, eh? Ni nomino spesheli. Sawa sawa. Haya, ikiwa juzi ilikuwa Jumatatu, juzi ilikuwa Jumatatu, aha, Jumamosi itakuwa lini? Jumamosi itakuwa lini? Jumamosi itakuwa lini? Hebu tuhesabu na wewe. Wanasema ikiwa juzi ilikuwa Jumatatu, si ndio?
Naam.
Jumatatu, Jumatatu, Jumanne, Jumatano, ala. Kwa hivyo Jumamosi, sisi tunaanza Jumamosi, si ndio? Jumamosi, alafu ni nini nafuata Jumamosi? Jumapili. Na Jumamosi kisawe chake ni Sabato, sawa sawa. Na Jumapili kisawe chake ni Dominika.
Dominika, siku hii Wakristo wengi huenda kanisani. Siku ya Dominika, eh? Na Wakristo wachache huenda kanisani siku ya Sabato, eh? Sawa. Kwa hivyo tunataka tuone ikiwa juzi ilikuwa Jumatatu, je, Jumamosi ilikuwa lini? Kwa hivyo tunarudi nyuma, si ndio? Aha, juzi, kirudi nyuma.
Juzi,
Juzi, leo, jana, juzi.
juzi, juzi.
Eh? Kunradhi, nimefanya nini? Oh, tunakwenda mbele, si ndio? Ikiwa juzi ilikuwa Jumatatu, kwa hivyo tunakwenda mbele, si ndio? Jumatatu, Jumanne, aha, Jumatano, Alhamisi, Ijumaa, si ndio? Alafu Jumamosi. Kwa hivyo tutakuwa na juzi, aha, tushuke tuende mbele.
Naam.
Juzi, leo, leo, si jana, jana ni jana.
Leo.
Leo, jana, alafu juzi, jana, alafu leo, si ndio? Kwa sababu ni leo, jana, juzi, alafu kesho,
Kesho kutwa.
Kesho kutwa, alafu Jumamosi itakuwa mtondo, si ndio?
Mtondo.
Kwa hivyo jibu ni ba. Jibu ni ba. Kwa sababu ni juzi unakwenda mbele, sio kurudi nyuma.
Naam.
Kwa sababu nimekuuliza ikiwa juzi wakati uliopita ilikuwa Jumatano, Jumamosi itakuwa wakati ujao. Kwa hivyo unakwenda mbele. Tuko pamoja?
Naam.
Haya. Nani ameelewa siku za wiki? Siku 6 kwenda mbele kutoka leo. Hebu ziseme bila kuangalia mahali. Leo twende mbele,
Kesho,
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 kesho kutwa,
kesho kutwa,
kesho kutwa,
mtondo,
tondo, ndo,
mtondo, mtondogoo.
mtondogoo, kitondo.
kitondo.
Vizuri sana. Turudi nyuma. Leo,
Jana,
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 juzi,
juzi, majuzi juzi, majuzi yale, mjomba.
juzi, majuzi juzi, majuzi yale, kijomba. Sawa sawa. Haya, vizuri sana. Na nani anakumbuka dhuhuri tumesema ni wakati gani? Nani atatuambia dhuhuri ni wakati gani? Ni mida kati ya saa ngapi na saa ngapi?
Kuanzia saa 6, saa 7 na saa 8.
Aha. Vizuri sana. Adhuhuri pia inaitwa nini? Jua la
Utosi.
au jua la mti.
Mtikati.
Wakati huo jua linakuwa katikati ya kichwa, utosi au mti, si ndio? Ni mida ya saa 6 mpaka saa 7, si ndio? Na alasiri ni mida kati ya saa
Saa 8.
saa aha.
8, saa 9 na saa 10.
Vizuri sana. Na macheo ni wakati gani? Macheo, macheo. Macheo ni kuamkia usiku kucha. Kuamkia usiku kucha tunaamka macheo. Macheo ni asubuhi, si ndio? Na jioni inaitwa saa ngapi? Baada ya mchana kutwa kuna kucha, kuna kutwa, che, machweo. Sawa sawa. Haya. Basi nadhani tumefika mwisho wa kipindi cha siku ya leo katika somo letu pendwa la Kiswahili. Ninaomba unapoelekea nyumbani usisahau kufanya marudio. Kama umefeli swali unafanya marudio na uendelee kujifundisha msamiati wa Kiswahili. Sawa sawa.
Naam.
Lugha yoyote inajengwa kwa msingi wa msamiati, eh? Na hatua moja siku zote, hatua 1000, Waswahili wanasema hatua 1000 ama hatua 100 huanza kwa hatua moja. Ukitaka kufika mbali, unaanza kutembea polepole. Ukitaka kujifunza Kiswahili, unaanza kwa kujifundisha msamiati neno moja baada ya jingine. Ninawahimiza na kuwashajiisha wanafunzi wangu waweze kuwa na makamusi.
Kuwa na nakala yako moja ya kamusi. Kamusi zi nyingi madukani, hakikisha umejinyakulia nakala moja ili uweze kujifunza angalau neno moja kila siku, kwa sababu mwaka mzima una siku ngapi? Mwaka mzima siku 300, eh? 365, eh? Kuna wakati mwingine mwaka unabadilika unakuwa na 360 na sijui na sita. Aha. Kwa hiyo tukikadiria tu kwamba mwaka una siku 360 na ngapi? Na tano, si ndio? Kwa kukadiria tu. Iwapo unasoma kamusi neno moja moja, kwa mwaka mzima utakuwa umejifunza maneno takribani 300, si ndio? Maneno mengi sana hayo. Kwa hivyo ikiwa hiyo ndio shabaha, ikiwa hilo ndio lengo lako, ikiwa hayo ndio madhumuni yako, utaweza kujijengea akiba na hazina kubwa ya lugha ya Kiswahili. Sawa sawa. Utakuwa tu ukisema unatema maneno mateule ya Kiswahili mpaka watu wanaketi kukusikiliza, kwa sababu utakuwa na mnato na mvuto. Hakuna lugha ambayo ina utamu kama Kiswahili. Kizungu pia kina utamu wake, lakini sasa lugha ya kuombaomba hii ni lugha ambayo tumeazima wazungu. Lakini lugha ya kwetu ya Waafrika, lugha ya Kiswahili ni lugha ambayo ina uhondo wake, ina utamu wake. Na kama haujaisema lugha hiyo kwa fusuli, kuisema kwa ufasaha wake, hautawahi kujua utamu ambao umejificha katika lugha hii akrama, lugha ashirafu ya Kiswahili. Kwa hivyo endeleeni kujifunza Kiswahili na mji na ninaomba wanafunzi wangu chonde chonde, ninawaomba hivi muweze kujiepusha na lugha potovu ya Sheng, lugha ya Sheng ambayo ni msimbo ambao unakuja leo, msamiati unaibuka leo, kesho haupo. Maneno yanakuja leo, kesho hayapo. Ni lugha ambayo ni ya msimu tu, lugha ambayo haina mwelekeo na haina future, haina hatima, lugha ambayo haina mustakabali wowote. Kwa hivyo wanafunzi wangu wakitaka kuandika insha ambazo ni murua, insha sheshe, insha ambazo zina mteka bakunja mwalimu anaposoma, lazima wapinge vikali lugha ya Sheng na Shembeteng, lugha ambazo zinaibuka huku mitaani na kuvuruga Kiswahili chetu. Ehe. Kwa hivyo kwa hayo machache, ningependa niwatakieni siku njema. Tutakutana kesho, huenda panapo heri, kudra na jazakla zake Mwenyezi Mungu, ili tuendelee kusukuma gurudumu la Kiswahili na kukikuza Kiswahili chetu. Siku zote ninapenda kusema Kiswahili ni chetu na chetu ni Kiswahili. Wasalamu alaikum.